Natamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa.
Anko, naomba smart tatu.
Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh, dunia tamara povu, na sasa lishaungua, na walimwengu wa sasa wapo kijua mvua. Jipe moyo, amini.
Yaani siwezi kila siku nakaa namfikiria tu, namfikiria Nifa, Nifa, Mponji, Mponji. Alichokifanya sasa hivi, mimi basi Mponji, mimi basi Nifa. Hata siku moja kama mimi natangulia kufa, Nifa asije kunizika, na kama anatangulia kufa Nifa, mimi siendi kumzika Nifa. Nifa, mimi nilikuwa nakupenda sana mwanangu, nakupenda sana Nifa. Nadiriki kusema mimi nilikuwa nakupenda kuliko Mariamu. Mariamu Mungu kamchukua mtoto, ndo alikuwa na adabu, ananiheshimu, alikuwa ananiheshimu Mariamu mimi. Alafu leo hii mimi Nifa unanifanya kama kitoto chako Nifa. Oh, yazidi kuwa kali hiyo. Ni pombe nzuri yeah. Anko, yangu nitakuletea.
Ndio.
Akapo jirani tunakuletea. Natoa ushauri kwako we mjumbe, mwambie huyu bwana nipe talaka yangu, tusije kuondoka ikawa maneno. Pole mama kwa tabu unazozipata, lakini kwanza usichukue hatua hiyo. Ya, pombe bwana tamu inaunguza, lakini ukinywa mimi ikinywaga nahisia kama niko Dubai hivi. Ya inaunguza. Sasa ninachotaka kufanya mimi, sitaki mtoto. Kwa kuna watu hawajazaa wanaishi maisha yao mazuri, mimi nazidi kupungua uzito kila siku. Nifa Mponji, Nifa mimi sitaki. Yaani mimi hapa hela nazo, yaani mimi nani huyu Mponji namuigizia tu kwamba mimi sina hela, kwa sababu watu wenye hela hatuzungumzi. Inaweza kumsaidia Mponji, mamake Mponji, makaburi yao yote kila Mponji, mimi naweza kuwasaidia. Ila sasa Mponji anavyoona mimi siongei, ndo anajua mimi sina hela. Ila hapa nipumzike kidogo, nyumbani naona kama mbali sana. Acha nipumzike kidogo hapa. Mimi sasa hivi nimeamua.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Odi.
Karibu.
Odi mama. Shikamoo mama. Mama nakusalimia.
Unasemaje? Labda unataka nini?
Mama, nimekuja kukusalimia mama.
Ah, mimi sijambo, nenda.
Lakini mama, mimi bado ni mwanao. Kwani mtoto akinyea kiganja lazima ukikate? Si anakiosha mama. Mimi ni mwanao mama, fanya kama nimenyea kiganja mkono. Usikikate mama yangu.
Nifa, kilichokuleta?
Mama, nimekuletea zawadi. Naomba upokee.
Nifa, wewe ulikuwa na thamani kubwa sana kwangu kuliko hata hicho chonipa. Na uwezo wa kushinda na njaa hata siku mbili tatu mfululizo, na uwezo wa kushinda na njaa
mama.
Lakini sio huo unga wako utakaoweza kunishibisha mimi. Wewe tu nilikuwa nikikuona wewe ndio peke yake nashiba mwanangu. Ila kwa hatua iliyofikia, chukua unga wako nenda nao.
Mama, jaribu basi kusamini hata hiki kidogo nilichokuletea mama. Nimekusamini mama yangu, ndio maana nimekuja, nimekukumbuka. Naomba upokee mama.
Mimi wewe hapo mwanangu. Mwanangu. Mwanangu unaweza kufanya kitu kama kile? Mwanangu unaweza kufanya matendo kama yale? Mwanangu mimi wewe hapo. Nifa nenda.
Kwani mama nimekosea wapi?
Nifa nenda.
Mimi nimekosea wapi mama?
Haujakosea mwanangu, nenda.
Mama, nimenyanyua miguu yangu nimetoka nyumbani kwangu. Nimekuja nikuletee zawadi mama yangu. Lakini umekataa kuipokea zawadi yangu mama. Na kitu pekee nikwambie tu mama yangu. Ninachojua mimi, mtoto akiunyea mkono ukati, bali unauchukua, unaufuta, maisha yanaenda. Lakini wewe mamangu umeamua kuukata. Haina shida. Kama umeamua kunikataa, exact you. Hii zawadi siwezi kuirudisha tena nyumbani maana nitakataka. Nimekuletea. Uipokee, usiipokee utajua mwenyewe pa kuipeleka. Sawa? Mimi naondoka.
Chukua mzigo wako.
Sina shida nayo.
Nifa, Nifa chukua mzigo wako wewe. Wewe Nifa.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Nifa, si hapa tumekuja kwa mambo sita au matatu ya kukushauri. Nifa, si tunaongea na wewe?
Nakusikia.
Kwa nini umeamua kuchukua uamuzi mgumu kiasi hicho
Uamuzi gani?
wa kuacha chuo?
Maamuzi yangu.
Lakini kumbuka wewe ndio ulikuwa kipaumbele tukazania sisi tukazane na elimu. Kiko wapi ulichokuwa unasema unataka kuwa daktari mkubwa, utamtibu sijui mamako akiumwa, sijui ndugu zako akifanya, kiko wapi? Nifa.
Kwani wewe huwezi kuongea mpaka uniguse?
Sasa naona naongea peke yangu unijibu.
Sikielewi unachokiongea.
Unajua umebadilika sana wewe.
Hivi mmekosa watu wa kuwashauri? Mmetoka huko zenu zote mbio zote twende kwa Nifa tukamshauri. Mimi ndugu yenu.
Hata kama sio ndugu yetu. Kumbuka tulipotoka wapi. Toka tunaanza chuo mpaka tulipofikia. Na wewe kuwa kila siku ulikuwa unatusii, au sio wewe? Mimi nikisoma nataka kuwa daktari mkubwa, sije nani akikuwa wapi? Huyo daktari mkubwa ndo hapa nyumbani kuja kukaa kumhudumia mume. Kama mume huyo yupo tu. Soma ukimaliza, wanaume mbona wapo wengi tu.
Hivi una njaa? Eti Mna njaa?
Sina njaa. Hatuna njaa.
Mmekula?
Tushakula tulipotoka.
Naona njaa zinawasumbua. Naona mnaongea pumba hapa.
Kwa mfano sasa wewe mume wako unamringia ndo mume wako, akikuacha alafu chuoni ndo ushaacha, utakuja kuwa mgeni wa nani?
Kwa shangazi yako.
Hivi unamuelewa Nifa?
Simuelewi. Wewe wangapi wamesoma mpaka sasa hivi wanauza karanga huko mtaani bwana, usinichanganye. Mimi nimepita shortcut, unajua shortcut? Na maisha yangu mazuri, nyumba kama hiyo, mimi ndo mama mjengo. Hauna nionea donge shoga yangu. Wewe mwenye juhudi ya kusoma kasome.
Mimi siwezi kukuonea donge. Wanaume watabadilika baadaye. Akishakujaza mimba tu hapo, au una thamani tena. Sawa Nifa. Sisi tunaondoka.
Mponji.
Ila kaa ukifikiria tulichokuambia, ukiamua ukifanyia nanilio sawa, ukikichukulia poa poa sawa, kimpango wako. Ila sisi tushakuja kukushauri sawa.
Maisha yako baadaye ya kipenzi, nakushauri tu.
Yaani niwaambieni,
Alafu kumbuka mama yako anakutegemea Nifa.
mtakuwa mmefanya lamana sana. Naona mnanichanganya tu kichwa changu.
Huo ni ushauri tu.
Ila ipo siku utakuja kukumbuka maneno yetu.
Wewe kama nani unanishauri? Kama
Sasa hivi.
Salama. Oh.
karibu
Nifa. Wale ni wakina nani?
marafiki zangu.
Nifa. Kumbe naye mpumbavu eh? Wewe kuniona mimi nimeleta marafiki humu ndani?
Sasa Mponji kuna ubaya gani kwani?
Nifa. Hivi nijua na wewe una akili, kumbe nawe una akili za kipumbavu kama hizo. Kumbe nawe una akili za kimaskini. Maskini ndio mnalazimisha urafiki, ushoga usiokuwa na maana.
Mponji? Kwani kuna tatizo gani wao wakija kunitembelea mimi?
Urafiki wa nini Nifa? Wewe umekaa hapa kwangu umeona mimi nimeshai kuleta rafiki hapa?
Sasa mimi nikipata matatizo, wewe mwenyewe unajua mama tushamvuruga. Hao ndio watakuwa msaada kwangu.
Wewe Nifa, ukiwa na hela utasaidiwa tu. Hivi mwenye hela anaachwa? Acha ujinga na wewe. Wewe ushakaa hapa siku ngapi wewe? Muda gani umekaa hapa? Ushawahi kuniona mimi nimeleta rafiki hapa? Sitaki urafiki wala si ushoga. Marufuku nyumbani kwangu. Pumbavu mkubwa wewe. Eti marafiki zangu. Nyumbani kwangu marafiki zako?
Kumbe Mponji ndivyo ulivyo.
Nakuambia, ushawahi kuona mimi nimeleta rafiki hapa nyumbani kwangu? Kumbe naye mjinga kama dada yako eh? Jinga kabisa.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Kumbe nina ujauzito. Hatimaye naenda kumzalia Mponji. Mwanangu, unaenda kuwa mtoto wa Mponji. Unapata baba mwenye hela. Hutakuja kupata tabu kama mimi mama yako nilizozipata nilivyokuwa mdogo. Damu kakaa siku zote tajazaa. Mimi sasa Naenda kuumiliki mjengo. Namsubiria Mponji. Yaani kama namuona vile navuma. Bibi na mimba. Yaani.
Nifa.
Abe mme wangu.
Vipi?
Come, come.
Una furaha?
Karibu.
Kubwa, furaha nini?
Karibu. Karibu, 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 karibu. Yaani karibu sana.
Mbona una furaha sana?
Na furaha leo.
Kwa nini?
Pole na kazi mume wangu.
Asante.
Za kazi.
Nzuri. Vipi leo?
Yaani nina furaha baby, acha tu.
Hadi miwani?
Za kazi.
Safi, niambie.
Safi kwema.
Kwema, umeshindaje?
Safi, pole na kazi.
Nashukuru.
Unahisi na furaha ya nini?
Siwezi kujua, labda uniambie wewe.
Otea bwana.
Ngumu, niambie. Unafurahia nini?
Tunaenda kuitwa baba na mama. Wewe unakuwa baba, mimi nakuwa mama.
Nifa.
Abe.
Nani amekwambia kwamba nataka mtoto?
Lakini Mponji hatuna mtoto.
Nifa. Mimi kwa sasa sihitaji mtoto. Na kwa nini hujanishirikisha? Kwa hiyo kumbe furaha yako yote ndio kitu hicho.
Mponji. Kwani kuna ubaya gani?
Sikiliza Nifa. Naomba utoe hiyo mimba.
Sitoi.
Unasemaje?
Sitoi.
Eh?
Kwani ulivyokuwa unakula utegemea nini? Au mtu anapokula anategemea nini?
Oh.
Anapoenda mtu dukani ananunua chakula huko, anakuja hapa anapika, anaandaa, anategemea nini? Si anategemea kushiba. Tumekula tumeshiba. Nikitoa ili iweje? Sitoi mimba. Siwezi kumtoa mtoto wangu abadani. Ifute hiyo.
Umenisikitisha sana. Yaani unabebaje mimba bila kunishirikisha mimi? Kwa nini unachukua maamuzi ya namna hiyo? Eh? Hivi unahisi mimi na umri wangu nimeshindwa kuzaa?
Lakini hauna mtoto na mimi sina mtoto.
Nifa. Wewe unahisi marehemu dada yako alikuwa ashiki ujauzito? Nifa, hivi vitu vinafanywa kwa mipango. Mimi nilikuwa sina huo mpango. Lazima unishirikishe mimi. Kwa nini unajichukulia maamuzi yako peke yako? Nani kakwambia ushike ujauzito? Wewe una matatizo gani wewe? Hivi maskini mpoje nyinyi? Hivyo umeona David Beckham yule? Na utajiri wake wote ule. Ana watoto watatu. Nyie maskini kama mama yako yule ana watoto wawili. Wapo maskini wengine wanakuta wanazaa watoto 13. Hivi maskini mna tatizo gani nyinyi? Hamfuati uzazi wa mpango? Mimi sasa hivi sikuwa na mpango wa kuzaa.
Kumbe ulikuwa unajua ratiba za uzazi wa mpango, kwani hukuniambia?
Kwa hiyo ada nilikulipia nini ya udaktari? Wewe daktari mzima hujui utaratibu wako?
Mimi sitoi mimba.
Nifa. Hivyo nadhani Mariamu alikuwa na kizazi? Eh? Mariamu alikuwa nacho, lakini alikuwa anatoa ujauzito. Mimi nilikuwa sitaki mtoto kwa wakati huo. Kwa wakati huo mimi sasa hivi sitaki mtoto.
Sitoi mimba. Kama alikuwa anatoa ni huyo Mariamu. Mimi sitoi mimba. Siwezi nikatoa mimba habadani. Mtoto wangu siwezi nikamtoa kamwe.
Mimi nasahau.
Nifa, unajua kiasi gani nakupenda na unajua kiasi gani tunapendana. Sio hivyo tu Nifa, mimi na yeye tuna future yetu ambayo tunataka iwe. Kuna dunia ambayo mimi na yeye ya kwetu tu. Umeona? Kwa hiyo Nifa, mimi nakuomba itoe hii hapa, alafu baada ya mipango yangu kukaa sawa, utabeba nyingine tu tutazaa. Sawa mpenzi wangu eh? Msikia.
Yaani mimi nilijua hapa umenisogelea, unaniamaza, yani umepoa, nilijua labda unaniambia labda nilikuwa nakutania mke wangu. Kumbe bado agenda yako wewe nitoe mimba. Nimekwambia sitoi mimba. Kwani lazima? Sitoi mimba mimi.
Wewe mimba utoi.
Sitoi. Unaenda?
Nakuja.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Oh, Jadu vipi?
Poa kama kabla tuambie.
Fresh, mambo yasemaje baba? Tafuta hela ndugu yangu, unazidi kuwa mfupi. Kwa Jadu sikia mwanangu.
Niambie.
Mimi nataka kuna dawa mwanangu, naomba ukanichukulie.
Dawa gani?
Inaitwa Misoproso.
Miso?
Ploso. Kuna vidonge fulani. Wewe nenda, ukienda pharmacy anakupa.
Ah, poa. Dakika moja bro.
Hapo. Ah, faster basi. Jadu, ukija utagonga tu.
Fresh eh?
Umesikia?
Poa poa.
Gonga tu. Oh.
Karibu.
Ah, samahani sister.
Karibu.
Sawa, niliagizwa na Mponji hapo mara moja dawa.
Mponji yupo ndani kapumzika, ila naweza nikapokea.
Ah, nikupa hata wewe. Ah, bro. Poa poa.
Vipi Jadu?
Ah, safi.
Kwema?
Poa mwana
Mambo yanasemaje?
Si ndio hizo hapo zenyewe?
Fresh fresh Jadu.
Poa, mimi ngoja niingie harakati basi.
Poa poa.
Poa.
Fresh. Poa Jadu. Nifa, hii juisi ni tofauti na juisi ninazokupaga siku zote. Nifa. Asa. Nifa, unisamehe. Vitu vingine ni vya kusikilizana tu. Hivi wewe ni nani amekwambia anahitaji mtoto kwa muda huu? Alafu nakwambia kistaarabu, unaifanya wewe ni mtata, si ndio? Sasa utaenda kuitoa hiyo mimba kwa maumivu. Wewe si jeuri. Mimi nataka kwa busara tu, twende hospitali wakusafishe taratibu vizuri kabisa. Sasa utaenda kuitoa hiyo mimba kwa maumivu. Wewe si mlo unapenda sana juisi. Sasa juisi ni tamu. Nimeweka sukari nyingi. Nifa my love. Nifa.
Nifa.
Abe mume wangu.
Njoo kipenzi. Oh.
Abe mume wangu.
Karibu.
Jamani, yani kama unajua vile ninavyoipenda juisi.
Ushaitamani?
Yani.
Aka sitaki juisi yangu.
Yaani unajua mume wangu mpaka najisikia raha.
La, sitaki juisi yangu.
Bwana, Usinifanyie hivyo.
Sijakutengenezea wewe. Ndio nakwambia. Sitaki.
Mwanao atanuna.
Nifa, asante sana kwa kunibebea huo ujauzito. Sijui utazaa mtoto gani?
Mimi nataka mtoto wa kiume.
Wa kiume?
Awe HP kama wewe.
Mwamba, utazaa mwamba kweli kweli. Sawa? Yeah. Mtoto wangu. Wewe utakuwa na akili kama za baba yako au mama yako?
Wewe unakuwa na akili kama zako.
Sasa.
Basi nipe bwana.
Subiri kwanza nichanganye sukari. Mbona una haraka?
Ni yako tu nitamaanisha mate nitoke mimi. Nitanuna.
Nitainywa mimi.
Sinywi bwana.
Okay, unaitaka eh?
Kwanza anaianza mtoto wako.
Nifa, subiri basi. Nashukuru sasa tumekaa vizuri, tunaelewana na mambo yanaenda uongo.
Ni kweli.
Alafu kitendo chako cha kuja getini umevaa kanga ujue mimi sijakipenda. Ndio maana nakwambia uvae magauni. Vaa nguo za kiheshima. Unavaa kanga unakutana kile kijitu kifupi pale afu inakueje muda ule mchana.
Nimeacha mume wangu.
Uache. Sawa? Si umeona hivi safi kabisa.
Yaani juisi naipenda, yaani hapa kama sijui nikubebe, sijui nikuumeze, sijui nikupeleke wapi hadi. Bwana.
Tamu eh?
Sana. Tamu. Huh? Yaani mpaka mtoto wako karuka akafanya Anafurahia juisi yani.
Anafurahia juisi. Wewe kunywa tu, mimi si unajua sipendi sukari nyingi sana. Wewe nimekutengenezea wewe tu, mimi ya kwangu ipo haina sukari nyingi.
Kweli?
Vipi tena?
Nijisikia tu inauma. Nijisikia tumbo kwa mbali inauma hapa. Chini ya kitovu. Tumbo inaniuma.
Kuna vitu utakuwa umekula wewe.
Nimekunywa tu asubuhi uji. Nimekunywa tu uji la asubuhi. Basi.
Au kwa sababu juisi ni ya baridi. Na utumbo utakuwa ulijikunja.
Sijajua. Labda itakuwa inachangia pia. Mponje tumbo inauma. Tumbo inaniuma mama. Mama wangu. Tumbo inaniuma. Mponje naumia. Inauma. Mama. Mama, mama. Tumbo mama. Mponje mama mwanangu Mponje. Mponje mkatili wewe.
Mkatili Mpoji. Mama aliniambia Mpoji. Mama, ai, mama nisaidie. Mpoji mkatili wewe. Mpoji unaniua. Mpoji unaniua. Mpoji unaniua mimi na mwanangu Mpoji. Mpoji. Mama. Naumia. Naumia mimi. Naumia. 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 Naumia mama. Naumia. Ay, mama nisaidie mamangu. Mama, mama Mariamu njoo. Mama Nifa njoo mama. Mama nakuita. Mama nisaidie. Mama nakufa. Nakufa mimi. Naumia mimi. Mpoji, Mpoji, Mpoji. Mpoji unalaana wewe. Mpoji unalaana wewe. Unaniua Mpoji. Mpoji umemuua mwanangu.
Nifa,
Mpoji.
nilikwambia kwa busara tu. Mimi sitaki kwa sasa hivi kupata mtoto. Wewe umenilazimisha, angalia madhara yake basi.
Mpoji. Mpoji unaniua. Mama we.
Ngoja nikupeleke hospitali.